Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Riyadh TV ZNZ popote pale unapoendelea kufuatilia matangazo yetu. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi pendwa, kipindi ambacho kina manufaa makubwa kwako wewe ambaye unatuangalia, na tupo katika kipindi cha Kumbuka Nijifunze, kipindi ambacho bila shaka utapata mazingatio makubwa ndani yake. Na leo swali letu litakuwa kama ilivyo kawaida, tupo katika mwezi mtukufu wa Dhul Hijja, mwezi ambao tumeambiwa kwamba ndani yake mnapatikana masiku matukufu. Lakini katika masiku matukufu ni siku gani ambayo tumesisitizwa kuweza kufunga? Basi tuweze kutembea na kuweza kuwauliza maswali watu mbalimbali ambao tutaweza kuzungumza nao ama waweze kutukumbusha siku hiyo ni siku gani. Basi moja kwa moja nianze na huyu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwaje na unaishi wapi?
Kwa jina naitwa Isa Alihaji, lakini umaarufu wangu ni mtaalamu wa michezo ya Kiislamu na naishi Nungwi.
Tupo katika mwezi wa Dhul Hijja, miongoni mwa miezi mitukufu kabisa, na katika mwezi huu kuna masiku matukufu, lakini katika masiku matukufu kuna siku ambayo tumesisitizwa kuweza kufunga. Ni siku gani hiyo?
Kwa kweli kama ulivyosema ni kweli tuko katika mwezi mtukufu, na ndani ya mwezi huu mtukufu kuna masiku matukufu zaidi, na hayo ni yale aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Walfajr aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walfajr wa layalin ashr. Haya ndiyo masiku 10 matukufu kutoka mwezi mosi hadi kufikia mwezi 10. Na siku iliyo bora zaidi katika siku zote hizi ni ile siku ambayo wenzetu kule Makkah watasimama kwa ajili ya Arafa. Na hii ndio siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vingi vimemnukuu kwamba alisema tusifunge katika siku hii ili tushikamane na wale walioko kule, kwa sababu walioko kule wanaosimama Arafa wao hawastahiki kufunga, bali sisi tulio mbali ya Makkah kule ambao hatuko katika Arafa ndio tunaostahiki kufunga. Kwa hiyo siku hii ya mwezi 9 ambayo wenzetu wanasimama kule ndio tunaotakiwa tufunge.
Asante sana, umekumbuka na wengine watajifunza.
Insha Allah. Asante sana na wewe pia.
Shukran sana. Naitwa Isa Alhaji, mtaalamu wa michezo ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwaje na unaishi wapi?
Wallahi naitwa Burhani Bakari, lakini kwa jina la uzoefu kabisa ambalo Afrika Mashariki linasikika ni Mzee wa Mada, maeneo ya Kilimani Tazari ndo kwetu, lakini kwa sasa hivi nipo ndani ya Ndijani, Florida.
Mzee wa Mada, uko tayari kukumbuka na sisi tukaweza kujifunza? Okay, tuingie katika swali la msingi. Swali linasema tupo katika mwezi wa Dhul Hijja, mwezi ambao ni mwezi mtukufu, lakini pia ni mwezi ambao ndani yake muna masiku matukufu. Lakini katika masiku hayo matukufu kuna siku moja ambayo tumesisitizwa kuweza kufunga. Je, ni siku gani hiyo?
Hiyo inategemea, kwa sababu mara nyingi inakuwa wengine kwa suala kulijibu haraka haraka inakuwa ni siku ya Arafa ambapo mahujaji wanasimama kule katika Mina, nadhani siku ya Arafa ile. Basi sisi kama ni Waislamu au mauma wa Kiislamu tulitakiwa tufunge.
Asante sana, umekumbuka na sisi tutajifunza.
Asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kipindi cha Kumbuka Nijifunze, na kipindi cha leo swali letu, tupo katika mwezi wa Dhul Hijja ama mfungo tatu kama tulivyozoea, na katika mwezi huu kuna masiku matukufu, na katika masiku hayo kuna siku moja ambayo tumeweza kuamriwa tuweze kufunga. Je, ni siku gani hiyo?
Siku ya kusimama Arafa.
Siku ya kusimama Arafa.
Kwa watu wafunge.
Uhakika?
Uhakika.
Unaitwaje?
Naitwa Bikombo Makame Hamadi au Mama Najma wa Chutama.
Asante sana, nakushukuru sana, umekumbuka na sisi tutajifunza.
Asante.
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umependeza mashallah.
Asante.
Unaitwaje na unaishi wapi?
Naitwa Rukaiya Masud wa Ndijani, Florida.
Kutoka Ndijani, Florida. Rukaiya, tuko katika kipindi cha Kumbuka Nijifunze, na kipindi hichi tunakuwa na maswali, na swali letu la leo linasema kwamba tuko katika mwezi wa Dhul Hijja na ni mwezi ambao ndani yake mna masiku matukufu, na katika masiku hayo kuna siku moja ambayo tumeambiwa tuweze kufunga. Je, ni siku gani hiyo?
Siku ya kisimamo cha Arafa.
Kweli?
Uhakika.
Asante sana, shukran sana.
Haya, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Maalim Wapite Haji Ali, naishi maeneo ya Nungwi.
Maalumu Wapite, tuko katika mwezi wa Dhul Hijja na katika mwezi huu kuna masiku matukufu, lakini katika masiku matukufu kuna siku moja ama kuna siku ambayo tumeamriwa tuweze kufunga. Ni siku gani hiyo?
Ni kweli kwamba kuna siku tukufu katika masiku 10 yale, kuna siku tukufu zaidi ambayo tumeamrishwa kufunga, inaitwa Yaumul Arafa. Ni siku ambayo tunahitajika kwamba sisi Waislamu kuungana na wenzetu kule walioko katika kutekeleza ibada ya hija, na sisi tuliokuwa tupata nafasi ya kwenda kuungana nao mkono
Asante sana, shukran sana, umekumbuka na sisi tutajifunza.
inshallah.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tupo katika mwezi wa Dhul Hijja, ndani yake kuna masiku matukufu ambayo yamo katika mwezi huu, na katika masiku hayo kuna siku moja ambayo tumeamriwa tuweze kufunga. Ni siku gani hiyo?
Yaumu Arafa ndio siku ambayo tuliamriwa kisheria, yani kisuna kabisa, tufunge.
Yaumu Arafa.
Mwenye kufunga siku ya Arafa anasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka. Naona unatizama. Jibu basi.
Nataka kujua.
Jibu basi.
Unaitwaje?
Ali Mkubwa Zuberi.
Unaishi wapi?
Anaishi Mtoni Kidatu, daraja bovu.
Asante sana, umekumbuka na sisi tutajifunza.
Nashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari shekhe?
Njema kabisa. Kwa faida wanaotuangalia, unaitwaje na unaishi wapi?
Kwa jina naitwa Saidi Tunda Wandra Swalihia, naishi maeneo ya Mombasa.
Saidi Tunda, tuko katika mwezi wa Dhul Hijja ama mfungo tatu kama tulivyozoea. Katika mwezi huu kuna masiku matukufu, lakini pia katika masiku hayo matukufu kuna siku ambayo tumeamriwa tuweze kufunga. Je, ni siku gani hiyo?
Naam, hiyo siku hasa ambayo watu kwa kawaida wanatakiwa katika masiku haya matukufu watu waanze kufunga pia, lakini hususan hasa ni ile siku ambayo yaumul arafa. Kwa maana hiyo, hii siku ndo watu hasa wanatakiwa waweze kuifunga ili waweze kuungana na wale watu ambao waliokuwa wako hija kule.
Naam, nikushukuru sana, umekumbuka na sisi tutajifunza.
Sawa kabisa.
Shukran sana. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unaishi wapi?
Kwa jina naitwa Hussein Mdoe Ali, lakini maarufu naitwa James Bondi.
James Bondi. James Bondi, tupo katika mwezi wa Dhul Hijja, mwezi ambao ndani yake kuna masiku matukufu, na katika masiku hayo kuna siku ambayo pia imewekewa msisitizo tuweze kufunga. Je, ni siku gani hiyo?
Kwa kweli, kwa kuwa ndo nakulia hapa, inatakiwa kwamba siku wanaosimama Arafa kule sisi tunatakiwa tufunge, lakini ikiwa kama hivi nakulia, masuala mengine kutansamehe tena. Sawa.
Asante sana, shukran.
Karibu Nungwi.
Asante, tumefika samaki kwa wengi tu.
Haya, inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu.
Naam, unaitwaje na unaishi wapi?
Mimi naitwa Bi Arafa Telekia Mari, naishi Mtofaani, njia ya kwenda Mwera.
Bi Arafa kutoka maeneo ya Mwera.
Naam.
Tupo katika mwezi wa Dhul Hijja na katika mwezi huu ni mwezi ambao una masiku matukufu, na katika masiku matukufu kuna siku ambayo tumesisitizwa tuweze kufunga.
Naam.
Ni siku gani hiyo?
Sikukuu ya Arafa, siku ya Arafa ndio tunatakiwa tufunge. Wakati wenzetu hapo hija kule wako kwenye kisimamo cha Arafa, sisi huku tunatakiwa tuunge mkono kwa kufunga.
Naam, asante sana, nikushukuru sana, umekumbuka na sisi tutajifunza.
Naam, shukran.
Shukran. Naam, dadangu unaitwaje na unaishi wapi?
Naitwa Sauda Sharifu Salumu, natoka Magogoni.
Magogoni, chini ya kilima ama wapi?
Magogoni kwa Mwarabu.
Naam, tupo katika mwezi mtukufu wa Dhul Hijja na katika mwezi huu kuna masiku matukufu, lakini katika masiku matukufu kuna siku moja ambayo tumesisitizwa tuweze kufunga. Tukumbushe ili tuweze kujifunza ni siku gani hiyo.
Ni siku ambayo mahujaji au Waislamu wote duniani wanasimama katika kisimamo cha Arafa.
Kwa hiyo tujitahidi Waislamu wote, wake kwa waume na hata watoto wetu tuwashajihishe, yani kwa ile siku ile kuwajenga, waizoee ile siku kuifunga. Kama mimi napenda sana ikifika siku ile wanangu nakuwa nawapata kama zawadi na waahidi, nitakupa kitu fulani, nitakupa kitu fulani ili wapate kufunga, na nashukuru alhamdulillah wanafunga. Kwa hiyo nawashawishi na washajihisha Waislamu wenzangu, Wazanzibari wenzangu popote walipo na Waislamu wote kwa ujumla, inapofika ile siku watoto tuwape chochote, hata kama kijizawadi cha kuwadanganya. Unajua mtoto ukimpata kama nitakupa 500 basi anafanya ili wapate kuzoea ile siku. Akijua siku fulani mama alikuwa anatuambia tufunge, baba alikuwa anatuambia tufunge. Kwa hiyo tujitahidi ile kuwashajiisha watoto wetu, na sisi wenyewe pia tuambizane, maana unajua wengine wanakuwa wagumu vile kufunga, eh? Kwa hiyo tujitahidi ile kuamrisha, yani kuambizana, jamani funga hivi hivi, umpe mtu ile fadhila japo hujui kwa nini, kwa hadithi au sura, lakini ile kimaneno. Mwingine anakuwa ukishamkumbusha alhamdulillah anapata fadhila na kuona naye anajitahidi anafunga ile siku.
Asante, nikushukuru sana. Bila shaka umekumbuka na sisi tutajifunza kupitia ukumbusho ambao umeweza kutupatia.
Inshallah, asante.
Asante sana mtazamaji wa Riyadh TV, safari inaendelea na nimeongea na miongoni mwa maukti ambao pia ameweza kutupa ufafanuzi mzuri, lakini bado kama nilivyokuambia tunaendelea na safari. Mbele yangu niko na kijana hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh wangu.
Na mwanakuita nani na unaishi wapi?
Naitwa Akbar Salum, nimetokea Nuru FM Radio ambayo inatangaza kutoka Mtoni Kidatu Zanzibar, Tanzania.
Akbar Salum, ama mkubwa Salum Bulush.
Naam. Naam, naam.
Tupo katika mwezi wa Dhul Hijja, mwezi mtukufu, na katika mwezi huu kuna masiku matukufu, na katika masiku matukufu ndani yake pia kuna siku moja ambayo tumesisitizwa tuweze kufunga. Hebu tukumbushe tuweze kujifunza ni siku gani hiyo?
Mi labda niwaambie tu Waislamu kwamba siku hiyo ni ile ambayo wenzetu ambao wamekwenda kuhiji kule Makkah nchini Saudi Arabia kuweza kusimama kile kisimamo cha Arafa. Kwa hiyo ni siku muhimu sana ili sisi tuweze kufunga, Waislamu kama Waislamu wa Zanzibari, lakini wa Tanzania na duniani kwa ujumla. Tunapaswa siku hiyo kwa sababu ni siku muhimu sana, basi tuweze kufunga ili tuweze kupata zile radhi za Jalla Tabaraka wa Taala.
Asante sana, shukran sana, umekumbuka na sisi tutajifunza.
Shukran.
Asante sana, shukran sana Akbar Salum, nikushukuru. Na mtazamaji wa Riyadh ZNZ popote pale unapoendelea kutuangalia, kama ambavyo umejionea kutoka mtaani kutokana na swali letu ambalo lilikuwa linasema tupo katika mwezi wa Dhul Hijja, na katika mwezi huu kuna masiku matukufu, lakini pia katika masiku matukufu kuna siku ambayo tumesisitizwa tuweze kufunga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ya Arafa, na siku hiyo wenzetu watakuwa wamesimama Arafa na sisi pia tutakuwa nyuma yao kuweza kufunga sunna hiyo. Kwa hiyo tuweze kuitumia nafasi hii kwa kuweza kushirikiana na wenzetu ambao wamepata nafasi ya kwenda Makkah kutekeleza ibada ya Hijja. Hatuna la ziada katika kipindi hichi cha Kumbuka Nijifunze. Mimi hapa naitwa ARJ Adam Rajab Juma na hii ni Riyadh TV ZNZ. Nyuma ya kamera Ridwan Sharif. Basi moja kwa moja usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kadhalika kushare na kucomment kile ambacho utaweza kukiona. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.